Tuanze kule Baringo ambapo ushirikiano wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga umepigwa debe kama njia moja ya kuleta mashikamano na mirengo mbalimbali ya kisiasa na taifa kwa ujumla. Hayo yamejiri wakati wa hafla ya mazishi ya seneta wa Baringo mwenda zake William Cheptumo ambayo imefanyika eneo la Bartabwa, Baringo Kaskazini. Rais William Ruto akiwa miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria mazishi hayo. Ken Geshuhi na taarifa zaidi.
Wabunge walijumuika na maelfu ya wakazi wa kaunti ya Baringo eneo la Bartabwa kwa mazishi ya seneta wa Baringo mwenda zake William Cheptumo aliyeaga dunia Februari 16 baada ya kuugua kwa muda.
I want to thank God for the life that I shared with William. I will never regret having married William. If he came back again, I'll still marry him.
So if I could go back and somehow have the opportunity to choose my father for myself, I would choose him a billion times over without taking a beat.
And on the things we have always agreed on, you can be sure I won't let you down. I have never done so, and I won't start now. So enjoy the show, Dad.
Marehemu Cheptumo akitajwa kama kiongozi aliyekuwa na sifa za kuigwa hasa kutokana na mchango wake katika jamii.
Tunasherehekea maisha yake kwa mchango wake wa masomo katika sehemu hii, maendeleo katika sehemu hii na mambo ya amani.
Your Excellency, hii familia ya Cheptumo Kabarkalanya clan ni pale mama yangu ametoka. Mimi nimepoteza Chomba ambaye pia katika maisha yake alinikusa kunilipia fees.
Hata wakati kulikuwa na shida, bado he was being welcomed in all parts of this county as a uniting factor.
Tumepoteza mtu ambaye hupenda utangamano. Tumepoteza mtu mtulivu na mkakamavu.
Hapa siasa zilisheheni viongozi wakuu serikalini wakitetea ushirikiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye majuzi alifeli kuchaguliwa kama mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara la Afrika.
If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, there was universal health coverage, there was housing. If you look at the manifesto of Azimio, there was universal health coverage, there was housing. There are some common issues that we can pursue with common interest for the people of Kenya.
Sisi tunataka kumuhimiza rais wetu, like you have done, Your Excellency, reach out to everybody. That's your legacy. That you are leading a country called Kenya. Aliyekupigia kura, aliyekupinga, asiyekupigia kura.
Wakati huu ambao Kenya inataka viongozi walete utangamano, tuna viongozi wengine ambao wanataka kupasua Kenya hii kwa misingi ya kikabila.
Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kuboresha miundo msingi na barabara katika maeneo yote nchini ili kuleta maendeleo kwa Wakenya wote.
Wakati nimesema tunajenga barabara kutoka Isiolo kwenda mpaka Mandera kilomita 750 kwa takriban shilingi bilioni 100, watu wengi hawaelewi what I am trying to say. I am trying to say we need equity in the Republic of Kenya.
We need to go as a country. We need to be able to unite to make sure ya kwamba all the development we get across the 47 counties is measurable.
Viongozi pia wakitetea serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya viongozi wa dini wanaoonekana kukashifu utendakazi wake.
Hiyo mimi naona saa ingine watu wanauliza kama Ruto anaendesha Kenya vizuri, kwa nini kuna kelele? Kutakosaje kuwa na kelele na unasema tukue sawa? Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele?
Wakati fedha zilikuwa zinaporwa kutoka huduma ya NHIF, hatukusikia haki yetu, hatukusikia madeni yakidaiwa, lakini yale ambayo yameinheritiwa na Social Health Insurance Fund, sasa ndio tumesikia kelele mingi sana.
Ken Gashuhi.